Daudi akaanza kutembea kwa kasi, akaongeza mwendo kuelekea getini kule alikomsikia Harris. Alipofika alishindwa kuamini macho yake. Dada yake alikuwa kwenye dimbwi kubwa la damu, tena alikuwa kimya kwa risasi. Irene hakuwa anazungumza, macho alikuwa ameyatoa juu na damu zilikuwa zikimvuja mdomoni. Daudi alibaki ameganda, ubongo wake ukilitafakari tukio hilo. Dada yake Irene naye alikuwa amekufa, alikuwa amemfuata kaka yake Godwin. Maumivu aliyokuwa nayo moyoni Daudi yalikuwa yasemekani, yaliuchimba moyo wake vilivyo. Alihisi nguvu zote zikimwisha, akajikuta akienda chini na kuegemea ukuta. Akabaki akitazama maiti ya dada yake, mfano wa mtu asiyeamini kinachoendelea, na machozi ya uchungu yakambubujika. Ukweli ni kwamba Irene alikuwa ni mtu muhimu mno kwenye maisha yake. Moja ya sababu iliyomfanya Daudi aingie kwenye mapambano ni kusikia Irene aliishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi aliyoyapata baada ya kaka yake kuuawa na Saidi Kamaramo. Sasa huyo Irene alimfanya aingie mapambanoni na amepoteza maisha tena mikononi mwake. Moyo ulimpasuka Daudi. Akiwa amekaa mahali hapo mfano hayawani, Daudi alijikuta akiyakumbuka maneno ya Irene aliyomwambia usiku uliopita pale Igogo alipokwenda kubadilishana mateka na Selehe. Daudi alizidi kukumbuka maneno ya Irene, mate ya uchungu yalimjaa mdomoni. Ni sawa na kwamba Irene aliona kinachokwenda kutokea mbele, ndiyo maana akasema maneno yale. Na sehemu ya maneno yake ilikuwa imetimia. Irene alikuwa amepoteza maisha. Daudi alizindushwa kutoka kwenye ukungu huo wa mawazo yaliyokuwa yanapishana kichwani kwake na sauti ya mtu ambaye hakumtarajia mahali hapo.
Jamani, nini kimetokea?
Mtu huyo aliuliza. Daudi akainua uso. Kulikuwa na watu na si mtu, sura zote zilikuwa ngeni. Hapo ndipo alipojua kukurupuka kutoka chini alipokuwa na kubaki akitoa macho, akishindwa kusema jambo lolote wala kuchukua uamuzi wowote.
Jamani, nini kimetokea?
Yule mzee aliuliza swali hilo mara ya kwanza, aliuliza tena akimtazama moja kwa moja Daudi machoni. Daudi hakumjibu, alikuwa bado akitoa macho tu, na watu wote akiwa wanamtazama kwa macho ya kushangaa. Mara kuna gari iliingia kwa kasi mahali hapo, kila mtu akabaki amepigwa na butwa. Lakini haikuwa hivyo kwa Daudi. Alijua mambo yamekwisha haribika, na kushangaa kwa aina yoyote kungepelekea maneno ya Irene kuwa wote watauawa kama kakayo Godwin mwisho atimie. Daudi aliusukuma mkono wake kisha akamvuta Harris kwake na kumbeba. Hakusubiri aone huyo aliyefika na gari alikuwa ni nani. Kwake swala hilo lilikuwa ni sawa na kusubiri kifo kumkuta mahali hapo. Daudi alizama ndani ya jumba hilo mbio mbio, na uzuri ilikuwa ni nyumba yenye mageti mawili aliyoipanga makusudi, akiazimia kulitumia geti lingine itokepo dharura kama hiyo, au hapo mahali hapo, au kuwasaidia ndugu zake. Aliparamia geti hilo la pili na kulifungua komeo yake, kisha akatoka mbio na kuelekea upande mwingine wenye makazi ya watu. Baada ya kuzipita nyumba kadhaa, Daudi alishiria kusikojulikana. Huku nako Kachero Hiza, baada ya kuachwa kwenye mataa na Daudi kwenye mgahawa fulani, alishuka mpaka chini kwenye maegesho ya magari. Akiwa mahali hapo aliwaza jambo la kufanya. Akaona ikuwa sawa kuachana mtu yule, pamoja na kwamba alimpa vitisho asimfuatilie. Ilikuwa ni nje ya weledi. Askari polisi tena mpelelezi kama yeye aliyeiva na kuheshimika, kuachana uhalifu kisa vitisho ni jambo la fedheha kupindukia. Kwa mara nyingine Kachero Hiza alidaka bodaboda na kuanza kumuungia mkia Daudi. Wakati huu ikiwa ni kwa tahadhari ya hali ya juu sana, alijitahidi kumpa maelekezo kila nukta mwongoza bodaboda alimdaka nje ya mgahawa huo ili kuhakikisha hawaharibu mahali popote pale, hata kumfanya Daudi ahisi kuwa alikuwa akiungiwa mkia. Safari iliwapeleka mpaka karibu na uwanja wa michezo wa Nyamagana, ambapo Daudi aliingia kwenye gereji moja. Kachero yule akapiga kambi mahali ambapo alikuwa akimwona Daudi vyema ni nini alikuwa akifanya kwenye gereji hiyo, na alipotoka na gari nyingine alianza kumuungia mkia tena. Lakini alichomshangaza mara hii Kachero Hiza, wakati anamuungia mkia Daudi, aligundua kulikuwa na gari lingine ambalo nalo lilikuwa linamuungia mkia. Hapo alishangaa zaidi, akajiuliza ni mchezo gani huu ulikuwa unaendelea? Kwa nini mambo ya kuungia na mkia yalikuwa yamekithiri namna hiyo? Lakini hakupata jibu. Akili yake ikazidi kusumbuka na maswali zaidi kiasi cha kujikuta akibubwaja.
Huyu mpuzi alikuwa anamuungia mkia Saidi Kamaramo.
Imekuwaje hii? Kaachana naye kule Kigoto, naye anaungiwa mkia.
Kacherohiza alizidi kuwaza kwa mshangao usiosemekana kutokana na kilichokuwa kinaendelea. Kwa uzoefu wake, Kacherohiza alifahamu kulikuwa na jambo kubwa linaloendelea ambalo ni la kuyagharimu maisha ya watu. Kwa hiyo alichoamua kufanya ilikuwa ni kutoa taarifa kituoni kwake kuwa alihitaji ongezewe nguvu kwa kupewa askari wawili na gari lisilo na kisahani chenye namba za jeshi la polisi, kwani alikuwa kwenye tukio. Pia alitoa maelekezo ya wapi alikuwa. Mkuu wake wa kazi alimkubalia huku akimpiga mkwara ajiandae kujieleza pia aliondokaje ofisini bila taarifa rasmi. Nusu saa baadaye tayari gari alilolihitaji lilikuwa limekwisha fika maeneo ya Misungwi alikokuwa Kacherohiza, likiwa na askari wawili. Walipofika wenzake hao, Kacherohiza aliwaeleza juu ya moto wa risasi alioshuhudia wakati amebanisha mahali baada ya kuongea mkia wahalifu wale.
Alo, ni wakina nani hao?
Askari mmoja kati ya wale wawili aitwaye Thomas alimuuliza.
Mimi pia sifahamu kwa kweli.
Aro, kwa hiyo tunafanyaje aise?
Mwingine naye Abdalla Besha alimuuliza.
Afande, hapa hakuna namna. Twende eneo la tukio, tusije tukaingia kichwa kichwa hapa.
Hakuna, tutawamudu tu.
Gari la polisi lenye kisahani chenye namba za raia wa kawaida lilifika nyumbani pale alipopanga Daudi kwa kasi ya ajabu. Askari wale walishuka garini wakiwa tayari tayari kwa ajili ya mapambano, lakini hawakukutana na yeyote wa kupambana naye. Zaidi ya maiti kadhaa zilizotapakaa kwenye uwanja wa nyumba hiyo, na wengine walikuwa ni mashuhuda wa tukio hilo. Kacherohiza baada ya kukutana na hali hiyo alijaribu kufanya uchunguzi. Akaambiwa kuwa kuna mmoja ametokomea akiwa na mtoto mdogo wa miaka kama 3 hivi. Baada ya kuelezea muonekano wake alifahamu mtu huyo ndiye alikutana naye pale mgahawani. Alizidi kushangazwa na kile kilichokuwa kinaendelea.
Mkuu,
Niambie Besha.
na kuona uko mbali.
Da, ni kweli hili tukio linanichanganya na hata kufahamu kinachoendelea pia.
Kwa nini?
Hebu nisikilize. Fanya utaratibu maiti hizi ziweze kwenda mochwari. Pia hakikisha mwenye hii nyumba anapatikana haraka iwezekanavyo. Mimi kuna mtu naenda kukutana naye muda huu huko mjini.
Nani huyo?
Nitakwambia baadaye.
Sasa unaendaje huko mjini?
Nitatumia ile gari mlokuja nalo. Ninyi si mtaondoka na gari ambalo litakuja kuchukua maiti?
Kacherohiza alianza kupiga hatua akimwacha Abdalla Besha akimsindikiza kwa macho yenye udadisi na kiti cha kukanganyikiwa. Baada ya kupiga hatua kadhaa, Kacherohiza alitoa simu na kupiga namba aliyokusudia. Simu upande wa pili iliita na mwisho akapokelewa.
Saidi.
Nani mwenzangu?
Sajini Meja wa polisi, Juma Hiza hapa.
Nikusaidie nini afande?
Saidi alisema kwa namna ya kutojali utambulisho wake.
Nahitaji kukuona mara moja.
Unahitaji kuniona?
Ndiyo, tena baada ya saa 1 kutoka sasa.
Kuna nini?
Kamaramo, tafadhali, sina muda wa kujibu maswali yako kwa sasa. Nimesema nahitaji kukuona, ni muhimu mno.
Okay, njoo mwaloni.
Sawa, nakuja.
Basi bwana, tukija upande wa pili huku, Daudi alifanikiwa kutoroka eneo la tukio. Alikodi gari moja ya abiria aina ya Noah iliyokuwa inasubiri watu katika eneo hilo. Daudi aliufikia uamuzi huo kutokana na kuufahamu ukweli kwamba mahali hapo alipokuwa isingekuwa rahisi kupata gari ndogo ya abiria, yani taxi. Kwa hiyo alijikodia Noah peke yake kwa makubaliano maalum na dereva akitaka pelekwe katika jiji la Mwanza.